Tukiendelea kuangazia sekta hiyo hiyo ya elimu huko mkoani Tabora, tunaelezwa kuwa viongozi wa kisiasa wametakiwa kutokuvutana na kuingilia majukumu ya watendaji katika kutekeleza mpango wa matokeo makubwa sasa kwenye sekta ya elimu ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali. Licha ya kuwa na mipango madhubuti ya kuinua kiwango cha elimu, baadhi ya jamii zimekuwa na mwamko duni wa elimu unaochangia utoro kwa wanafunzi, wakati baadhi ya wanasiasa wakiingilia kati na kutetea utoro huo. Taarifa zaidi na Mustafa Kapalata.
Romana Arois ni katibu wa chama cha walimu mkoa wa Tabora CWT, anasema baadhi ya madiwani wamekuwa wakiingilia majukumu ya watendaji na kutetea utoro ambao unasababisha kushuka kwa elimu. Hayo yamesemwa katika hafla fupi ya kuwapongeza walimu wa kata ya Rusu kwa kufanikiwa kuiondoa bendera nyeusi baada ya kata hiyo kushika nafasi ya mwisho kimkoa katika matokeo ya darasa la 7 mwaka 2013.
Diwani mnavutana kwamba mimi mkubwa, mtendaji mdogo, sijui nani, lakini wote mkishirikiana, kila mmoja atafanya nafasi yake na baada tutapata matokeo mazuri. Mnaingilia wataalamu kuwabuguzi sana, wanashindwa kukaa kwenye maeneo hayo. Yote yapo. Sasa Rusu mmejikomboa, endeleeni kujikomboa na mshikamane ili tupate matokeo mazuri kwa kila kitu.
Kutokana na kukithiri kwa utoro ambao unasababishwa na wazazi kuwakataza watoto kwenda shule, Bituni Msangi ni mkuu wa wilaya ya Nzega anatoa agizo.
Agizo langu nikiondoka hapa, pateni orodha kutoka kwa mkuu wa shule ya watoto wote waliofaulu katika shule yetu hii na ambao hawajafika, mguu kwa mguu kakamateni wazazi, peleka mahakamani.
Akikabidhiwa bendera nyeusi, afisa elimu msingi Kotrida Magambo anasema bendera hiyo inapelekwa katika shule ya msingi ya Maragwa iliyoshika nafasi ya mwisho kimkoa katika matokeo ya darasa la 7 mwaka 2014 na kuwataka kuongeza jitihada zaidi.
Kwa maana hiyo sasa tuna nia nzuri na kuna sababu zote za kufanya sasa tuongeze nini? Jitihada zaidi. Siku moja shule zote tuwe wa kwanza, inawezekana.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wanaona agizo la mkuu wa wilaya linapaswa kutekelezwa, huku wengine wakiomba elimu itolewe kwa wazazi.
Mimi nashauri wazazi ambaye kama utoro unazidi wakamatwe.
Swala la utoro kweli limekithiri katika vijiji vyetu au katika kata yetu. Sasa cha kufanya sisi kama wazazi tufikie mahala tupeane elimu kwamba watoto wetu tuwapelekeni shuleni.
Wilaya Nzega imekuwa ikishika nafasi ya mwisho mfululizo kimkoa kwa muda wa miaka miwili, 2013 2014. Katika matokeo ya darasa la 7, jitihada madhubuti zinapaswa kuchukuliwa ili kumwondoa bundi huyo. Mustafa Kapalata, Star TV.